Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Prof.Makame Mbarawa wametiliana saini mkataba na Waziri wa Uchukuzi wa Uganda Aggrey Bagiire wa kushirikiana kuboresha miundombinu ya bandari, reli na usafiri wa majini kuanzia Dar es Salaam hadi Kampala kupitia Mwanza. Akizungumza mara baada ya hafla hiyo, Waziri Profesa Mbarawa amesema mkataba utafanikisha kuboreshwa kwa bandari ya Dar es Salaam, reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge hadi Mwanza na kuwepo kwa meli Ziwa Victoria na bandari ya Port Bell ya Kampala ambayo itachukua saa 24 tu kusafirisha mzigo kutoka Dar es Salaam bandarini pale kwenda huko Kampala, Uganda. Naye mwenyekiti wa baraza la wasafirishaji wa Uganda Charles Kareba amesema kutengenezwa kwa miundombinu hiyo kutawafanya wafanyabiashara wao kutumia bandari ya Dar es Salaam badala ya Mombasa inayochukua siku nyingi kusafirisha mizigo.
Sasa ukichukua treni ya mzigo, sababu madhumuni makubwa ni treni ya mzigo kupeleka Uganda. Ukichukua treni ya mzigo kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza unahitaji masaa 10, 11 mpaka 12, ukiondoa na maeneo ya kusimama simama. Na kutoka Mwanza pale mpaka Port Bell Uganda unahitaji takriban masaa 10, 11 kama una chombo ambacho kizuri. Then overall utakuta unahitaji masaa 24 mzigo kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Kampala. Kutoka Port Bell mpaka Kampala nafikiri kilomita 11 nimeambiwa. Karibu sana, sijafika. I hope His Excellency will invite me one day to see that port. So tunaamini kama route hii tutaweza kuisimamia vizuri na tukasimamia taasisi zetu vizuri, tunaweza kuwafikishia ndugu zetu wa Uganda mzigo kwa muda mfupi sana.
Lakini sasa inaonekana tunaanza tena wakifungua hii njia kwenda Mwanza na meli kutoka kupitia Lake Victoria hadi Kampala ni muda wa kama masaa 10 tu. Kwa hivyo mzigo unaweza kutoka Dar es Salaam ukafika Kampala chini ya masaa 24. Na wafanyakazi, wafanyabiashara wanataka kitu kama hicho, mzigo ufike haraka. Ukifika haraka unapunguza hata yale malipo mengine unalipia kwa sababu ya kuchelewa kwa mzigo.